Huku ulimwengu na taifa zima likiweka mikakati ya kukabiliana na ugonjwa wa Corona, familia zinazoishi mitaani zinaonekana kusahaulika huku mikakati ya kuwalinda kutokana na maambukizi ikikosekana. Ni sababu hii iliyomfanya mfanyabiashara mmoja David Njau huko Narok kujitolea kuwanunulia sabuni na kuwapa maji ya kuosha mikono ili kujikinga na maambukizi.
Tunaomba Tunai kama gavana wetu hapa Narok atusaidie kabisa, na watoto si wasiwasahau wa watoto. Juu hata hao ni watu kama wengine, wawakumbuke kabisa.
Hao ndio wanatakikana kwanza wafunzwe vile watakuwa wasafi na vile watazuia hii ugonjwa.
Hawajahamasishwa kuhusu hili jambo la Corona, hawajui signs and symptoms. Ukijaribu kuangalia vijana wengi wanachukulia jambo la Corona kwa mzaa mzaa. Kwa hivyo unaona pia hata kama wewe utakuwa umejikinga pale itakuwa ni bure, kwa sababu kijana yeye hajazingatia hizo sanitation measures.
Naitwa Peter. Naomba serikali tusaidie, tuletee sabuni na maji, tukuje ndo sisi ndo tunaweza sambaza Corona.
Kuna watu ambaye hawana manyumba hiyo ambayo wanasema. Kwa hivyo hao ambayo inasemekana watu wakae kwa manyumba, hata wakaa kwa manyumba, wale vijana wa mtaani ambayo wamewachwa, bado wale wengine wakati watatoka kwa manyumba watakuja watengamane nao katika bado siku ambayo zinakuja.